Mheshimiwa Spika, muswada wa marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2024 kama ilivyowasilishwa inapendekeza marekebisho katika sheria zifuatazo. Mosi, sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii sura ya 50, yani National Social Security Fund Act Cap 50. Mbili, sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani Public Service Social Security Fund Cap 371. Na tatu, sheria ya fidia ya wafanyakazi sura ya 263, yani Workers Compensation Act Cap 263. Mheshimiwa Spika, muswada huu umegawanyika katika sehemu kuu nne, ambazo katika sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria mbalimbali zinapendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya mfuko wa hifadhi ya taifa, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii sura ya 50. Sheria hii ilitungwa mwaka 1997 kwa lengo la kuanzisha mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii na kuweka muundo na usimamizi wa mfuko na masuala mengine yanayohusiana nayo. Tangu ilipotungwa sheria hii imerekebishwa mara kadhaa. Kwa jumla, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yanalenga kutatua changamoto katika usimamizi wa mfuko. Mswada unaopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa jumla unapendekeza kufanya marekebisho ya jumla kwa kufuta msamiati insured person mahala popote katika sheria inapoonekana na badala yake kutumia msamiati member. Lengo la marekebisho haya ni kutumia msamiati ambao unaakisi tasnia ya hifadhi ya jamii. Kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuboresha baadhi ya tafsiri ya maneno ili kuweka tafsiri sahihi ya msamiati hiyo. Vile vile kifungu kimerekebishwa kwa kuongeza misamiati mipya inayotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kufanya masharti yanayoainishwa katika sheria yaeleweke kirahisi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5A kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta rejea ya jedwali la kwanza kwa kuwa masharti yote yamejumuishwa katika kifungu cha 12 cha sheria hii. Lengo la marekebisho haya ni kuoanisha masharti ya sheria kuhusu michango ya kisheria. Kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka masharti ya kumtaka mwajiri kutunza rejista, kumbukumbu na taarifa nyinginezo za mwajiriwa. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha usahihi wa kumbukumbu za mwanachama na kuongeza ufanisi katika ulipaji wa mafao. Kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwekwa takwa la mwajiri kuweka cheti cha usajili mahala pa kazi katika sehemu inayoonekana kwa urahisi. Marekebisho haya yanalenga kuimarisha uzingatiaji wa masharti ya sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 11A kinapendekezwa kuongezwa ili kuwezesha watu waliojiajiri wenyewe katika sekta binafsi kujiunga na kufaidika na mafao ya hifadhi ya jamii katika mpango wa uchangiaji kwa mujibu wa sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii kwa watu waliojiajiri. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha asilimia ya kiwango cha uchangiaji kinachopaswa kuwasilishwa na mwajiri katika mfuko. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kufutwa ili kuruhusu mwajiri kuchangia kwa kiasi kikubwa au kiasi chochote kile. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 5 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha namna ya uchangiaji kwa wanachama waliojiajiri. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12A kinapendekezwa kuongezwa ili kuruhusu mfanyakazi aliyeajiriwa na mwajiri zaidi ya mmoja kuchangiwa na waajiri wote kwa ridhaa yake. Lengo la marekebisho haya ni kumpa mwanachama uhuru wa kuchangiwa na zaidi ya mwajiri mmoja. Aidha, kifungu cha 14 kinapendekezwa kurekebishwa ili kutumia neno remitted baada ya neno paid. Kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa ili kupunguza adhabu ya tozo kutoka 5% hadi 2.5% inayotozwa na mfuko kwa mwajiri kwa kuchelewa kuwasilisha michango ya mfanyakazi. Lengo la marekebisho haya Ni kuainisha kiasi stahiki kwa faini na kupunguza gharama za uendeshaji kwa mwajiri na kuweka tozo rafiki na zinazolipika. Mheshimiwa Spika, vile vile kifungu hiki kinapendekezwa kurekebishwa ili kuiwezesha bodi kuondoa michango ya ziada inayoainishwa chini ya sheria baada ya kupata idhini ya waziri mwenye dhamana na hifadhi ya jamii. Lengo la marekebisho haya ni kutoa nafuu kwa taasisi zilizoonesha nia ya kutekeleza masharti ya sheria lakini zinashindwa kulipa adhabu ya faini kutokana na changamoto za kifedha. Kifungu cha 15 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka wajibu wa mkurugenzi mkuu kuhakikisha kuwa hesabu ya kiwango chote imewekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii hata kama kiwango hicho kilikatwa na mwajiri na hakikuwasilishwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Lengo la marekebisho haya, Mheshimiwa Spika, ni kulinda maslahi ya wanufaika wa mafao ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Kifungu cha 16 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kubainisha kwa ufasaha masharti yanayohusiana na malipo yaliyofanyika kimakosa. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha usimamizi wa michango inayopokelewa kimakosa kwenye mfuko. Kifungu cha 18 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui yake yamejumuisha kwenye kifungu 74A. Kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui yake yanakinzana na taratibu za mfuko wa pension. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 23 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuruhusu michango iliyowekwa na mwanachama baada ya umri wa kustaafu hadi kufika miaka 70 kuzingatiwa katika ukokotoaji wa malipo ya mafao ya pension. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa upatikanaji wa mafao ya pension kwa wanachama ambaye amefika umri wa kustaafu lakini hajakidhi vigezo vya pension na amekuwa akichangia umri wa miaka 61 mpaka miaka 70. Kifungu cha 28 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha mafao ya ulemavu kwa mwanachama ambao wana ulemavu wa kudumu kutokana na majeraha au ugonjwa usiotokana na kazi aliyoajiliwa. Kifungu cha 28A kinapendekezwa kuongezwa ili kumwezesha mkurugenzi mkuu kuteua jopo la madaktari ili kuthibitisha iwapo wanachama amepata ulemavu wa kudumu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa mafao yanatolewa kwa mnufaika anayestahili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta neno 33 na kuweka 36. Lengo la marekebisho haya ni kuweka idadi ya sahihi ya miezi inayokusudiwa ambayo ni miezi 36, kuongeza kiwango kinacholipwa kwa wategemezi pale ambapo mwanachama atakuwa amefariki. Kifungu cha 43 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza wigo wa vituo mbalimbali vya kutolea huduma afya ambayo bodi inaweza kuingia navyo makubaliano ili kutoa huduma ya afya kwa wanachama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 52 na 76 vinapendekezwa kurekebishwa ili kumruhusu mwanachama ambaye hajafikia umri wa kustaafu kutumia sehemu ya mafao yake kama dhamana kwa mkopo wa nyumba. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi kuwa vifungu hivi vinazuia matumizi ya mafao kama dhamana ya mkopo isipokuwa kwa mkopo wa nyumba kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 20. Vifungu vya 61 na 71 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa hitaji la bodi kuwa na akaunti ya akiba. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa matumizi ya msamiati ambayo haitumiki kwenye tasnia ya hifadhi ya jamii. Kifungu cha 72 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza makosa mapya kwa mwajiri anayekataa kujiandikisha na mtu yeyote anayemzuia mkaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, kifungu kidogo cha 3 cha kifungu hichi pia kinapendekezwa kurekebishwa ili kumwezesha mkurugenzi wa mashtaka au afisa wa mfuko aliyeteuliwa na mkurugenzi wa mashtaka kufungua kesi yoyote ya jinai chini ya sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha utekelezaji wa usimamizi wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 74 kinapendekezwa kurekebishwa na kuiondolea bodi jukumu la kuteua afisa kwa ajili ya kufungua shauri la kudai michango. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha